Kwa wale ambao mnanifuata kwa Kiswahili, nataka niweke hapa Stony Breaker plant. Ni hii Stony Breaker plant. Huu mmea ni mzuri sana, inaitwa Stony Breaker plant na ni mzuri kwa kazi. Kazi yake ambayo itakusaidia, tafuta hizi nyingi, alafu chemshe, uweke katika nini maji, uweke katika maji alafu uchemshe. Utachemsha kama dakika 15 ama dakika 10. Ndani ya hayo maji utaongeza mbegu saba za pilipili ya alligata, mbegu saba pilipili ya alligata. Wale ambao mjui pilipili ya alligata inakaa inakaanga hivi, sasa ndani yake kuna mbegu, unachukua saba unaongeza ndani. Alafu kitu ingine ambao utaongeza vijiko 3 vya asali, ongeza ndani ya hayo maji, na kijiko kimoja cha chumvi ya bahari ama chumvi ya mawe, sea salt, ongeza ndani. Alafu ukisha boil kwa hiyo muda ambao nimesema, weka chini ikatulie. Ikishatulia, nenda kwa bafu usiku kuanzia saa 5 kuelekea saa 6, saa 7. Kama uwezi, enda asubuhi, asubuhi ya mapema, enda na hiyo maji, alafu chote hiyo maji asubuhi ya mapema kuanzia saa 9, saa 10, 11, 12 hapo unaenda na hiyo maji kwa bathroom, alafu utachukua kitu kama jug, uchote hiyo maji ujimwagie kutoka kwa kichwa, ikimwagika kuelekea kwa miguu mpaka kwa vidole. Wakati huo utakuwa unaomba, E Bwana, niondolee vizingiti ambavyo vinazuia maisha yangu kuendelea, niondolee vitu ambavyo vinazuia maisha yangu hayang'ari. Nikifanya mambo yanakataa kufaulu. Bwana, ninapooga maji haya, ninaomba uniondolee vituko hivi. Sasa unafanya hivyo kila siku, na hiyo ndiyo maombi ambao unaomba. Unaweza tumia maandiko ambayo Roho Mtakatifu atakuongoza, maana wengi ambao mko na Roho wa Bwana anaongoza kwa maandiko anayoomba kwa kujitakasa kwa aina hii inaitwa spiritual bath, yaani kuoga kwa kiroho. Kunasaidia pakubwa kufungua mambo na kukuondolea vikwazo vingi, mikosi mingi na visirani vingi. Hii ni muhimu sana katika maisha, ni kama kujiosha kila wakati vile mnaoganga mwili. Sasa hii ni kuogesha roho, kuogesha mtu wa ndani, ulimwengu wako wa roho. Sasa ukifanya hivi unaweza fanya kama mara siku 3 au siku 7. Kati ya hapo unaweza fanya kila siku, ufanye hivyo, utaona Mungu akibadilisha milango yako na mambo yako yakifunguka. Pia kuna kule kujitakasa kwa maombi, kukaa katika maombi, unachemsha tu maji hayo, unachukua hayo maji, unaosha kichwa, unaosha kichwa, unaosha uso, alafu unaosha pia miguu yako. Unaomba Mungu akuletee ulinzi katika mahali utatembea na katika lolote ambalo utafanya uone vyema, uweze kujua unatakana kufanya nini na unatakana kuelekea wapi. Mungu wa mbinguni ni mwaminifu, atakusaidia kwa maombi haya unapotumia maji haya. Sasa wale ambao mnaweza kupata mmea huo, unaitwa Stony Breaker, is a grass, is a herb, na ni mzuri sana. Nimezungumzia upande wa mambo ya kiroho, upande wa mambo ya matibabu uko na mambo mengi sana, mambo mengi sana. Kidney stone inatibu mambo ya kidney stone, eh? Vitu hivyo vyote, mambo ya kushoti ya urination, mikojo haitoki, inatoki ikichoma na hakuna ni mambo ya UTI, hiyo yote. Lakini sasa nimekuambia tu maeneo ambao mimi ni mtaalamu kwayo, ni mtaalamu kwa masuala ya upande wa kiroho. So hiyo mmea ukioga namna hiyo na kusema hivyo, utaona mabadiliko katika kazi ya mikono yako, katika kubarikiwa, upate kibali, uso wako utakubalika, na utaona miguu yako ikipata na faraja mahali ambapo unaenda, utaona kwamba miguu imekupeleka mahali pa baraka, itakuunganisha na watu wa maana, watakuja njia yako. Si Mungu akusaidia, mtu wa Mungu. Tuonane kwa siku hiyo ingine utakapokuja tena. Asante. Karibu kwa video hii, like hii video na upatie wale wengine. Tukutane kwa video hiyo ingine. Asante.